Ni wakati wa kupata habari nyingine za kidunia na mpisha Kenneth Bwire.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atazuru Africa kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani kwa kuzitembelea Kenya, Nigeria na Senegal. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba Blinken atakutana na marais wa nchi hizo tatu na pia kutoa hotuba kuhusu sera ya ushirikiano kati ya Marekani na Africa. Akiwa katika kituo cha kwanza nchini Kenya, atazungumzia usalama katika kanda hiyo, hasa migogoro ya Ethiopia, Somalia na Sudan. Mazungumzo mapana yanatarajia kuangazia pia mabadiliko ya hali ya hewa na namna ya kupambana na janga la virusi vya korona. Rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame wametumiana ujumbe wa heri wakiadhimisha miaka 50 ya ushirikiano mwema wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Xi amesema kwamba China na Rwanda zimeshuhudia kuimarika sana kwa ushirikiano pamoja na urafiki katika kipindi cha nusu karne iliyopita tangu ushirikiano wa kidiplomasia ulipoanzishwa. Ameendelea kusema kwamba raia wa nchi hizo mbili wameendelea kunufaika na ushirikiano huo na kwamba nchi hizo zimeshirikiana vyema katika kupambana na janga la virusi vya korona. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema China imeisaidia Rwanda kwa njia mbalimbali, hasa kwa ujenzi wa barabara, hatua inayoendelea kuleta maendeleo nchini humo. Mkutano wa kimataifa unafanyika mjini Paris hii leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Libya inaandaa uchaguzi mkuu mwezi Desemba. Nchi zenye nguvu duniani zinatarajia kuidhinisha juhudi za kuondoa wanajeshi wa nchi za nje walio nchini Libya. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anaitembelea Ufaransa kwa wakati huu na anahudhuria mkutano huo ulioandaliwa na Rais Emmanuel Macron. Wengine wanaohudhuria ni Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov. Mkutano huo unafanyika wakati kuna mgawanyiko mkubwa wa kisiasa nchini Libya ambao wachambuzi wanasema unatishia kuvuruga juhudi za amani zinazoendelea. Rais wa Salvador Nayib Bukele ameliamrisha jeshi kushika doria kwenye barabara nchi nzima baada ya kuongezeka kwa visa vya mauaji wiki hii. Watu 30 wameuawa Jumanne na Jumatano katika nchi hiyo ya Amerika ya Kati yenye jumla ya watu milioni 6.5. Visa vya mauaji vilikuwa vimepungua tangu Bukele alipochukua madaraka mwaka 2019. Kwa wastani watu wawili wamekuwa wakiripotiwa kuuawa kila siku kabla ya idadi kuongezeka wiki hii. Idadi ya wanajeshi wanaoshika doria haijajulikana wala hakuna taarifa kuhusu muda watakaoendelea kushika doria. Bila kutoa maelezo zaidi, Bukele amedai kwamba kuna watu wenye nia mbaya wanaohusika na mauaji hayo.